Shule ya Msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Karibu Afande, tuko tayari.
Ndugu wanahabari na wananchi wa Njombe, Njombe ilipatwa na taharuki mwezi wa saba. Mwezi wa saba kuanzia tarehe 10 na kuendelea, kulikuwa kuna matukio yanatokea maeneo ya Mji Mwema, Joshoni, mpaka wananchi wakaamini kuna kundi la vijana ambao ni wahalifu. Zilikuwa zinavunjwa nyumba usiku na kuwaingilia watu katika majumba yao na kuwaibia simu na pesa walizonazo na kufanya uhalifu mwingine ndani ya nyumba. Lakini tangu taarifa hizi zimetolewa, tumefanikiwa kuwakamata vijana wawili wakiwa na simu moja ambayo imetokana na sehemu walioiba mojawapo. Pia tumeweza kuwahoji na wameweza kutuonyesha sehemu ambayo wamehifadhi kisu na nondo. Vijana hao wawili ndio waliokuwa wanatikisa uhalifu katika maeneo kuanzia Joshoni mpaka Mji Mwema hapa mjini Njombe. Kwa hiyo wananchi wa Mji Mwema na wananchi wa Joshoni, sasa hivi matukio haya yataondoka kwa sababu wahalifu tumewakamata na hawa wamehusika na wamekiri kabisa kufanya matukio haya. Na kama wewe mwingine uliona labda sintofahamu yoyote ya kuripoti, njoo uripoti kituo cha polisi ili tuweze kukusaidia na sheria ifuate mkondo wake. Hawa wezi hawa wahalifu wako mikononi mwa jeshi la polisi, na sasa hivi tunajaribu kufufua kesi. Sasa hivi tumepata kesi kama 4 hivi zinahusika na wao. Kuna kesi ambazo na pia za unyang'anyi wa kutumia silaha. Maana kuna kesi nyingine wametumia kisu kumjeruhi mtu na kumpiga nondo. Kwa hiyo hizi ni silaha. Kwa hiyo kuna unyang'anyi wa kutumia silaha, na kesi zingine walikuwa wanawaibia watu na kufanya kesi ndani ya kesi zingine tena. Kwa hiyo sasa hivi hawa watu wamepatikana, tunao hapa kituoni. Yoyote ambaye amewahi kufanyiwa vitendo vya kuvamiwa usiku, especially akina mama, nyumba za akina mama ambao wanakaa peke yao, jamani, ni tatizo sasa hivi. Tunawauliza kwa nini mnavamia akina mama? Anasema sisi tunaangalia, tukiona ndala moja, ndala pea moja, tunajua huyu anakaa peke yake, ndio tunaingia mle ndani. Kwa sababu mnajuaje sasa kama hii ndala hii ni ya mwanaume au mwanamke? Anasema tunajua. Kwa hiyo hawa wanavamia sehemu ambayo kuna pea moja ya ndala mlioiacha nje. Cha msingi tunawasihi wana Njombe, basi ingieni na ndala zenu ndani, ili akija akianza kujiuliza kuwa hapa kuna mwanaume na mwanamke, maana nyumba zote zilizoibiwa ni za wanawake watupu. Kwa hiyo jamani, tunawaambia kabisa mambo ya ukatili dhidi ya wanawake tuyaache. Na hawa wanajidhihirisha shairi kuwa wanahusika na mambo haya kwa sababu wanawachagua wanawake tu peke yao. Kwa nini wasiingie kwenye nyumba ya mwanaume? Kwa hiyo tunawasihi wana Njombe sasa hivi na tunatoa wito, tukio lolote la uhalifu likitokea, toa taarifa polisi, shirikiana na jeshi la polisi ili tuhakikishe Njombe yetu inakuwa salama.